Mtazamaji mpendwa wa televisheni yetu ya Tumaini, karibu katika kipindi chetu cha Ijue Liturujia ya Kanisa Katoliki. Na kama kawaida anayekuletea kipindi hiki ni mimi Padre Clement Kihio, katibu mtendaji kutoka idara ya liturujia, Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania. Kabla hatujaendelea na kipindi chetu, tuanze kwa sala. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, amina. Uje Roho Mtakatifu, uzienee nyoyo za waamini wako, washa mapendo yako, peleka Roho wako, vitaumbwa upya na nchi zitageuka. Tuombe. E Mungu uliyefundisha nyoyo za waamini wako, ukiwaletea mwanga wa Roho wako Mtakatifu, tunakuomba utuongoze na yule Roho, tupende yaliyo mema, tupate daima faraja zake. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, amina. Mpendwa mtazamaji, tunaendelea na maada yetu ya mwaka wa liturujia. Katika makala yetu, kipindi chetu kilichopita, tuliona sehemu ya kwanza, tukaona nini maana ya wakati au nini maana ya muda, na tukasema kwamba tunaadhimisha mafumbo makuu ya uumbaji pamoja na ukombozi wetu. Sasa leo tunaendelea na sehemu ya pili ambao tunaona mwaka wa liturujia kama leo ya wokovu. Kwa hiyo ishara na matendo yanayofanywa wakati kwa wakati, maana kwa muda, ni matendo ambayo yanafanywa katika kipindi cha mwaka mzima, ambayo yanahusu katika kufumbua fumbo hilo la Kristo. Ni kwa njia ya maadhimisho ya kumbukumbu takatifu ndani ya mwaka wa liturujia ndipo tunapata wokovu. Hatuwezi kupata wokovu kama hatuyaadhimishi mafumbo matakatifu. Katika mwaka wa liturujia, fumbo zima la Kristo linafumbuliwa, linafunuliwa taratibu, kwamba fumbo hili ni kubwa, lakini haliwezi kufumbuliwa mara moja. Kwa hiyo ni katika huu mwaka mzima linafumbuliwa, yaani kutoka umwilisho, tunaposikia kwamba Maria anapashwa habari, anapata mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, inakuja kuzaliwa, inakuja kipindi cha mateso, inakuja kifo na ufufuko. Fumbo hilo linafumbuliwa taratibu katika kipindi hicho cha mwaka mzima. Mtaguso Mkuu wa Pili wa Vatikano katika hati ile ya Konstitusio ya Liturujia Sacrosanctum Concilium tunasoma yafuatayo: Mama Kanisa Takatifu huchukua wajibu wake kuadhimisha kwa kumbukumbu takatifu kazi ya ukombozi ya Bwana Arusi aliye Mungu katika siku zilizopangwa katika mwenendo wa mwaka mzima. Kila juma kanisa katika siku iliyoitwa Dominika, yaani siku ya Bwana, linaadhimisha kumbukumbu ya ufufuko wa Bwana. Kwa maana na kwa namna ya pekee linaadhimisha ufufuko huo pamoja na mateso yake yenye heri mara moja kwa mwaka katika sikukuu ya Pasaka iliyo kubwa kuliko maadhimisho yoyote yale. Kwa hiyo kila Dominika inaadhimishwa Pasaka, lakini mara moja kwa mwaka inaadhimishwa sikukuu kubwa iliyo kubwa kuliko sikukuu zote. Hivyo fumbo hili katika huo mzunguko mzima wa mwaka linafunuliwa taratibu, kama tulivyosema, kutoka umwilisho, kuzaliwa, mateso, kifo hadi ufufuko, linafunuliwa taratibu, na vinaenda hivyo mpaka Pentekoste, pale kanisa linapoanzishwa rasmi na kanisa linatazamia kwa matumaini wakati ujao, manake maisha ya umilele. Kanisa kama mama kanisa anapokumbuka namna hii ya mafumbo ya ukombozi, huwafungulia waamini utajiri wake na hazina yake katika hili fumbo kuu linaloadhimishwa kwa mwaka mzima.
Hivyo tunaposema mwaka wa liturujia, maana yake unawakilisha au unaeneza imani tena. Kila mwaka ni kama kuipyaisha hiyo imani yetu, kama tunavyosoma katika hiyo konstitusio ya kiliturujia, maisha ya Kristo na uwepo wa ukombozi wa Kristo na utajiri wake wa wokovu hufunguliwa katika mwaka huu mzima. Sacrosanctum Concilium namba 102. Mwaka wa liturujia ni safari ya Kristo mwenyewe na kanisa lake. Mwaka wa liturujia sio mfululizo wa siku au saa au majuma au miezi, lakini ni ishara inayofunua neema ya Mwenyezi Mungu katika hiki kipindi cha mwaka mzima. Kwa hiyo ni ishara ya kufungulia hiyo neema. Tunasema mwaka wa liturujia ni wakati wa wokovu. Tunasema wakati wa wokovu ndio sasa. Tunasema ndio epifania, kujifunua. Hic et nunc kwa lugha ya Kilatini. Sasa, hapa na wakati huu ndio huo mwaka wa liturujia. Kuna baadhi ya mambo muhimu katika mwaka wa liturujia tunapaswa kuyaelewa. Matukio ya mwaka wa liturujia sio tu mifano ya kutafakari au kuiga uungu, lakini ni ishara zenye ufanisi zinazotoa matokeo mazuri, zinazomea, zinazotoa mbegu, mazao katika huo mwaka mzima. Kwa hiyo ni mafanikio ya ufanisi wa wokovu. Na katika huo uadhimishaji ule utatu unaingia hapo katikati, na hayo mambo makuu ya ukombozi tunayoadhimisha tunayarithisha kwa kizazi kingine. Sisi tunaadhimisha, lakini kizazi kinavyoendelea kuja tunakirithisha. Sisi tunaondoka, lakini kizazi kingine tunakirithisha katika hayo maadhimisho ya mwaka mzima. Tunasema mwaka wa liturujia ni nguvu maalum ya kisakramenti na ufanisi wa kuimarisha maisha ya Kikristo. Kwa hiyo tunaimarika kila siku tunapoadhimisha. Mwaka wa liturujia kawaida huanzia ufufuko. Kwa nini tunaanzia ufufuko? Tunakumbuka wale wanafunzi wa Emausi walipokuwa njiani wanajadiliana juu ya ufufuko, Kristo akatokea katikati yao, akaanza kuwafunulia kuanzia ufufuko, akaanza kurudi nyuma, akaenda akaelezea manabii, akaenda mpaka huko Agano la Kale. Kwa hiyo tunasema mwaka wa liturujia unaanzia ufufuko, na Agano la Kale lilikuwa ni maandalizi ya huu ufufuko ambapo Kristu ndiye amekamilisha. Kwa hiyo ina maana kila kitu katika mwaka wa liturujia kinamhusu Kristo, na bila ufufuko imani yetu haina maana. Bila ufufuko imani yetu haina maana, kama tunavyosoma katika Wakorintho wa kwanza sura ya 15 aya ya 13 hadi ya 17. Kwa hiyo ufufuko ni siku ya Adamu mpya. Kumekuwa na swali linaulizwa na watu wengi, hasa wale ambao sio wa imani Katoliki. Wanasema, ninyi wa Katoliki mbona ibada zenu mnazifanya siku ya Jumapili? Sisi tunaita Dominika, manake ni siku ya Bwana. Kwa nini? Kwa nini sio Sabato? Hilo swali leo kila mtu atapata jibu lililo sahihi, kwa nini sisi Wakatoliki tunaiadhimisha Jumapili kwa namna ya pekee. Kwanza, tangazo la ufufuko lilianza siku ile ya Dominika, siku ya kwanza ya juma, kama tunavyosoma katika Injili ya Mtakatifu Mathayo sura ya 16 aya ya 7, vile vile Mathayo 28:7, Luka 29, Luka 24:9. Ndipo wale wanawake wakatangaza ufufuko siku ile ile. Tunasikia wakina Maria Magdalena, ilikuwa ni siku ya kwanza wa juma, waliondoka alfajiri, ndipo wakatangaziwa Yesu akawatonga, malaika wakatokea. Kwa hiyo kumbe ufufuko ule ni siku maalum, Umeanzia hapo. Kwa hiyo Dominika ni mwendelezo wa tangazo la ufufuko. Kwa nini unaadhimisha Dominika? Ni mwendelezo wa ufufuko, ni mwendelezo wa ufufuko. Kanisa linatufundisha kwamba tunasherekea Dominika kwa sababu ya ufufuko mtukufu wa Bwana wetu Yesu Kristo, na tunafanya hivyo sio tu wakati wa Pasaka, bali pia kila mzunguko wa juma, yaani siku ya kwanza ya juma. Na siku ya kwanza ya juma ndio tunayoita sisi Dominika, ndio hiyo inaitwa Jumapili katika ile lugha. Wakati tunatafsiri mwanzoni tulisema ni Jumapili, sasa tuiite Dominika, ndio tunayoadhimisha. Mtakatifu Augustino vile vile ameelezea Dominika. Inawezekana ni swali ambalo linaulizwa tangu zamani, kwa nini? Anasema hivi, Dominika kwa usahihi kabisa ni sakramenti ya Pasaka. Maanake tunaiadhimisha Pasaka kila Dominika. Na kwa kanisa la Mashariki siku hii ya Dominika inaitwa Anastasmos Hemera, yaani siku ya ufufuko. Anastasmos Hemera. Hemera ni siku, Anastasmos ni ufufuko. Na tukisoma katika mtaguso wa pili ile Sacrosanctum Concilium namba 26 tunasoma hivi: matendo ya kiliturujia si matendo ya kila mmoja peke yake, bali ni maadhimisho ya kanisa ambalo ni sakramenti ya umoja, yaani taifa takatifu linalokusanywa na kuratibishwa chini ya uongozi wa maaskofu. Kwa hiyo siku hii inatuleta pamoja. Kwa sababu hiyo matendo hayo ya mwili wote wa kanisa chimbuko lake ni siku hii ya Dominika, siku ya Bwana. Matukio maalum ya kimungu siku ya Dominika pia yanaipa siku hii maalum, inaipa siku hii umaalumu wake, inaipa maana yake halisi. Sasa huo umaalumu wake ni upi? Hayo matukio muhimu ni yapi katika siku hii ya Dominika ambayo tunaita Sabato mpya? Kwanza, Roho Mtakatifu alitolewa kwa wanafunzi siku ya Dominika. Siku ile walipokuwa wamefunga milango, akawatokea akamwambia, pokeeni Roho Mtakatifu, wowote mtakaoondolea dhambi wameondolewa. Ilikuwa ni siku ya Dominika, ile siku ya 8 wamejifungia. Kwa hiyo Roho Mtakatifu alitolewa siku hiyo. Vile vile Pentekoste ilikuwa siku ya Dominika. Walipokuwa pale Yerusalemu ndipo Roho Mtakatifu akawashukia katika hizo ndimi kama za moto. Kwa hiyo unaona upekee wa siku hii ya Dominika. Dominika ni siku ya, tunaita ni siku ya amani, ni siku ya jubilei ya Roho Mtakatifu kama tunavyosoma katika Luka sura ya 4 aya ya 18 hadi 19 na Isaya 61 1 hadi 3. Kwa namna ya pekee Dominika ni siku ya uumbaji mpya, siku ya jua jipya kama tunavyosoma katika kitabu cha Malaki sura ya 4 aya ya 2. Tunaendelea kujiuliza kwa nini Dominika ina umuhimu namna hiyo. Nadhani umeshaanza kuona kwa nini sisi Wakatoliki tunaiadhimisha Dominika kwa namna ya pekee. Wengine wanatuiga, lakini sisi tangu awali tumekuwa tukiadhimisha namna hiyo. Tunasema Dominika ni kitovu na kiini cha mwaka wa liturujia. Kwa hiyo tunaposema mwaka wa liturujia, Dominika sisi ndio kitovu, ndio kiini kinachoshikilia. Na kwa nini? Kwa sababu Dominika ni siku ya Bwana aliyofufuka. Wayunani au Wagiriki wale wakale waliita Kyriake Hemera, ambapo kiri yake ni mfalme, maana yake ni siku ya mfalme. Kristu mfalme ndio mfalme wao, ndio kiri yake Hemera. Hemera ni siku kama nilivyosema, na Kyrios ni mfalme. Kwa hiyo ni siku ya mfalme, ambapo kivumishi kiri yake kinarejelea Kyrios, maana yake mfalme, yaani Bwana aliyefufuka pamoja na Roho. Tunasoma katika Wakorinto wa kwanza sura ya 16 aya ya 2, Matendo ya Mitume 20:7, Ufunuo 1 aya ya 10. Dominika tunasema ni siku ya kimungu ya kumwadhimisha Bwana, Siku kwa ajili ya kumega mkate. Kanisa la mwanzo tangu awali lilikusanyika siku hii kwa ajili ya kumega mkate, kukumbuka Yesu alivyosema, fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Kwa hiyo kumbe ni siku maalum ya kumega mkate huu wa kawaida, lakini na mkate wa neno, kukaa pamoja na kulisoma neno la Mungu. Tunapata katika sehemu mbalimbali za nyaraka, wa Korinto wa pili sura ya 9 aya 12, wa Roma sura ya 15 aya 27. Dominika ni siku ya uumbaji mpya, maana yake siku ya nane. Tunasema siku tunazosikia katika Agano la Kale ni siku saba. Siku ya kwanza Mungu akaumba, siku ya saba akapumzika. Lakini tunaambiwa siku ya nane Yesu akawatokea. Sasa ni siku ya nane, maana yake kumeongezeka, ni kama siku nyingine moja. Yesu anaongelea uumbaji mpya. Ndio maana sasa siku ya nane akawakuta pale na Tomaso hakuwapo. Kwa hiyo siku ya nane maana yake ni siku ambayo iko nje ya utaratibu. Kwa hiyo ni uumbaji mpya, ni ufahamu mpya ambao Yesu anatuletea kwamba kumbe hii Dominika ni uumbaji mpya, ni siku mpya. Dominika ni siku ya nane, ni nje ya muda unaopimwa katika wiki kama tunavyofahamu. Ni siku ya Ekaristi, siku ya kuumega mkate. Hivyo Dominika hugusa fumbo zima la wokovu, inaleta pamoja na yenyewe ulimwengu wote mfano wa Kristo. Inaanza siku mpya, siku ya parozia, siku ya ahadi. Kwa hiyo ndugu zangu, ndugu mtazamaji ambaye una wasiwasi juu ya Dominika, tambua kwamba Dominika ni siku maalum na ni siku ya pekee ya Bwana. Inaunda mwendelezo halisi wa adhimisho la kanisa la ufufuko kutoka siku ile Yesu alipoanzisha kanisa lake Pentekoste hadi atakaporudi tena, lakini chimbuko ni ufufuko. Na kanisa linatoa maelekezo kwamba maadhimisho mengine yoyote siku ya Dominika yasipewe umuhimu mkubwa kuishinda Dominika yenyewe, isipokuwa kama yana umuhimu mkubwa sana. Kwa hiyo kwa kadiri kanisa lilivyopanga maadhimisho ya Dominika yaheshimiwe, yabaki hivyo hivyo, labda tu kama kuna umuhimu mkubwa sana wa kufanya mabadiliko, kama hivi karibuni tulipoadhimisha kongamano la Ekaristi Takatifu, ile tunagusa kile kiini cha imani yetu, tukaadhimisha misa ya mwili na damu takatifu siku ya Dominika kwa sababu ya umuhimu wake, ni kilele, ni sherehe. Lakini katika hali ya kawaida basi hatubadilishi chochote katika maadhimisho ya Jumapili. Na agizo hilo linatoka katika Mtaguso wa Pili wa Vatikano, Sacrosanctum Concilium namba 106, inasema hivi: kadiri ya mapokeo ya mitume yanayopata asili yake katika siku ya ufufuko wa Kristo, kanisa huadhimisha fumbo la Pasaka kila siku ya nane, maana yake siku ya Dominika, siku ya kwanza ya juma, katika siku ile iitwayo kwa haki kabisa siku ya Bwana au Dominika. Kanisa katika siku hii waamini wanapaswa kujumuika pamoja ili wanaposikiliza neno la Mungu na kushiriki Ekaristi wafanye ukumbusho wa mateso, ufufuko na utukufu wa Bwana Yesu, na pia watoe shukurani kwa Mungu aliyewazaa upya katika tumaini lenye uhai kwa njia ya ufufuko wa Yesu Kristo katika na aliyefufuka katika wafu. Kwa hiyo siku ya Dominika ni sikukuu ya kwanza ambayo ni lazima ielezwe vizuri na kuingizwa kwa kadiri inavyowezekana katika maisha ya kidini au ya kiroho ya Wakristo. Ielezewe vizuri. Isipoelezewa vizuri ndio tunapata mafundisho potofu potofu juu ya Dominika. Kwa hiyo ielezewe vizuri, kila mwenye jukumu la kuelezea vizuri aielezee Dominika vizuri, ili iweze kuwa pia siku ya furaha na kuacha kazi, tupumzike siku ile tu, nasema tu relax. Kwa hiyo maadhimisho mengine yasitiwe mkazo sana, isipokuwa yale yenye umuhimu zaidi, kwa sababu siku ya Dominika ni msingi na kiini cha mwaka mzima wa liturujia. Unaona tunavyoipa uzito siku hii ya Dominika. Katika mwaka huu mzima wa liturujia, kuanzia Majilio hadi maajilio mengine, tunaadhimisha fumbo kuu moja. Kwa hiyo tunasema kuna fumbo kuu, halafu kuna mafumbo mengine madogo madogo. Fumbo kuu. Kwa hiyo imani ya Kikristo inaadhimisha fumbo kuu moja, sio fumbo moja, lakini fumbo kuu moja, ambao fumbo hilo ni fumbo la Pasaka. Maana yake fumbo la Kristo aliyeteswa, akafa, akazikwa, na hilo ndio fumbo la Pasaka. Kwa hiyo tunaposema fumbo kuu, fumbo la kuteswa, kufa, kufufuka, hilo ndio fumbo kuu tunaloadhimisha katika mwaka mzima. Kwa hiyo kanisa linaendelea kuliadhimisha fumbo hili kila Dominika, lakini vile vile ili kulifunua vizuri fumbo hili, kuna mafumbo mengine madogo, tuseme madogo madogo madogo, ambayo yote yanaelekea katika hili fumbo kuu ambayo yanaadhimishwa katika huu mwaka mzima. Kwa hiyo kila kipengele tunachoadhimisha katika mwaka wa liturujia kinaelekea katika hili fumbo kuu la Pasaka. Kama tunamwadhimisha mtakatifu, tunamwadhimisha kwa sababu ameliishi fumbo hili kuu la Pasaka. Kama tunaadhimisha Ekaristi Takatifu, ni kwa sababu Kristo alijitoa kama mkate, kama sadaka. Kama tunaadhimisha fumbo la umwilisho, ni kwa sababu huyu aliyepata mwili baadaye alijitoa sadaka, akafa, akateswa. Kama tunaadhimisha kupalizwa mbinguni, tunamwadhimisha Kristo aliyefanya maajabu yake kwa huyu mwanamke aliyemzaa na kumpa heshima ya kumpaliza huko mbinguni. Kwa hiyo kila kitu tunachokifanya, tunachoadhimisha kinaelekea katika hili fumbo moja kuu, fumbo la Pasaka. Kwa hiyo awamu tofauti za maadhimisho zinalenga kutufanya tuelewe vizuri fumbo hilo kuu taratibu taratibu. Katika uwezo wetu mdogo sisi wanadamu, fumbo hili kuu hatuwezi kulifahamu kwa siku moja katika saikolojia ya kawaida. Ndio maana tunahitaji muda wa kutosha wa kuliadhimisha hili fumbo. Katika ule mzunguko wa miaka mitatu, tunasema kuna mwaka A, mwaka B, mwaka C. Tunalitafakari taratibu taratibu katika huo mwaka mzima wa liturujia ili kulielewa vizuri, ili tuweze kuchota huo utajiri ulioko katika hilo fumbo kwa huu mwaka mzima, taratibu kuchota neema zake za huyu Kristo mfufuka. Mwaka wa liturujia unatupa muda wa kutosha wa kuadhimisha na kuchota hizo neema. Kwa hiyo tunazichota neema katika maandiko matakatifu, tunachota hizo neema. Ndio maana kanisa limeweka mpangilio huo nilioutaja wa miaka mitatu wa yale masomo ya Biblia. Tunaenda tunasoma, yamechambuliwa vizuri. Kanisa Katoliki limejiwekea utaratibu mzuri kwamba Biblia ile, ili kuelewa hili fumbo, tumechota katika huo utajiri wa Biblia tukapangilia vizuri. Tuna mfano misale ile ya waamini, kila Dominika tumepangilia, Dominika hii tutasoma masomo haya. Agano la Kale tutachukua kipande fulani tukitafakari, tukachukua Injili takatifu, tukachukua na waraka, tumechota katika ile hazina kubwa tukapangilia vizuri. Kwa hiyo tunapokuja pale kusoma somo katika Injili, somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Luka, tumeshachota tayari. Ndio maana hatuhitaji Kuanza kutaja kwamba Luka sura ya 2 aya ya kwanza hadi ya 8 na tena sijui aya ya ngapi hadi ya ngapi. Tumeshachota, tumeshapangilia. Ndio maana tayari tunachota na tunakuja pale tunaelewa ni kitu gani. Na waamini ndio maana wanasisitizwa kuwa na vitabu hivi, kuwa na misala yako nyumbani, umeshajiandaa, umeshaisoma, umeshachukua kalenda yako ya liturujia, umeshaangalia masomo yako, umesoma vizuri. Unapokuja kanisani, lile somo ulilolisoma sasa unakuja unapata ufafanuzi. Kanisa limepangilia vizuri ili hiyo neema, huo utajiri tuweze kuuchota vizuri. Kwa hiyo kwa muktadha huu basi, katika kila misa, katika kila adhimisho tunasema kuna Maajilio, kuna Noeli, kuna Epifania, kuna Alhamisi Kuu, kuna Ijumaa Kuu, kuna Jumamosi Kuu, kuna Pasaka. Kwa hiyo kila adhimisho vitu vyote hivyo vimo. Ndio maana tunasema tunaadhimisha hilo fumbo moja. Kwa hiyo fumbo hilo moja ambalo tunaita sakramenti ya Pasaka, sakramenti Paskale, tunaliadhimisha kwa namna ya pekee siku hiyo ya Dominika, siku ya Jumapili tulivyozoea kuita ni Dominika. Wenzetu waliotangulia Kiswahili waliita Jumapili, Waingereza wakaita Sunday, lakini Waitaliano wakaita Domenica, Walatini vile vile wameita Domenica, na sisi taratibu tuzoee kuita siku hii Dominika, maana yake siku ya Bwana aliyoichagua Bwana. Kutoka hili fumbo kubwa la Pasaka linajigawa katika mafumbo kadha wa kadha yanayorejelea matukio tofauti katika maisha ya Kristo na ushiriki na ukuzaji wa fumbo la pekee, hili fumbo kubwa la Pasaka ambalo huanza kutoka usiku wa ufufuko hadi wakati wa Pasaka, hadi Pentekoste, hadi wiki takatifu, hadi Kwaresima, hadi wakati wa kawaida, hadi wakati wa Majilio, hadi Noeli, hadi Epifania, hadi sikukuu mbalimbali. Kwa hiyo ni katika huu mwaka walitujia, kumbe fumbo hili kubwa kuu linafunuliwa taratibu. Kwa hiyo ndugu mtazamaji, nadhani baada ya kipindi hiki na kukitafakari kwa kina, unaweza sasa kusimama na kusali bila kuwa na wasiwasi kwamba Dominika kumbe ni siku ya Bwana, tunapoadhimisha kwa namna ya pekee fumbo hili kuu. Na kwa nini inaitwa ni siku mpya au sabato mpya? Ni kwa sababu Kristu mwenyewe aliipendelea. Angeamua Kristu afufuke siku nyingine, angeweza kufuka Jumatano au Jumatatu au hiyo tunaita Sabato, lakini yeye akachagua hii siku ya kwanza ya juma. Maanake tunaanza uumbaji mpya, tunaanza teolojia mpya, tunaanza ufahamu mpya. Kwa hiyo sisi Wakatoliki bila wasiwasi tunaiadhimisha siku hii mpya, uumbaji huu mpya, tunamwadhimisha Kristu aliyefufuka siku hii ya kwanza ya juma. Nikutakie tafakari njema. Usisite kumwelewesha na mwingine ambaye haelewi tunaadhimisha nini na kwa nini tunaadhimisha siku hii ya Dominika. Aliyekuletea kipindi hiki kama kawaida ni mimi Padre Clement Kihio, katibu mtendaji kutoka idara ya liturujia, Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania. Tunashukuru mafundi wetu mitambo kutoka hapa Tumaini TV kwa kutuongoza na kutuwezesha kufanikisha kipindi hiki. Niwatakie kila laheri. Tumalizie kwa baraka. Tunakimbilia ulinzi wako, Mzazi Mtakatifu wa Mungu, usitunyime tukiomba katika shida zetu, utuopoe siku zote kila tuingiapo hatarini. E Bikira mtukufu na mwenye baraka. Awabariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tumtukuze Bwana, tumshukuru Mungu.